Kamata mchongo. Leo nipo na dadangu hapa. Dada, mambo vipi?
Hadija, njoo ule pilau.
Poa mzima.
Mbona kinyonge?
Poa mzima.
Mimi niko poa kabisa. Nafikiri hadi una furaha namna hiyo, biashara leo imeenda freshi.
Haijaenda hata fresh, maisha magumu, biashara ngumu.
Biashara ngumu.
Eh,
Ugumu wake umeingilia wapi dada?
hatujui, yani hatuelewi, maisha yamekuwa magumu tu.
Sawa. Dada anasema biashara ngumu. Kama ufahamu dada bana anajishughulisha na biashara ya mapupu. Unafahamu mapupu? Sijui mapupu na nini?
Na utumbo,
Na nini?
utumbo, mapupu, bandama, steki zipo hapa zinapatikana.
Watu wataka kufahamu ulipata wapi uthubutu wa kuanza hii biashara?
Ni ubunifu tu mimi mwenyewe. Nimebuni, nimeamua nifanye hii biashara.
Mwanzo kabisa ukafikiria sasa nataka nianze kufanya biashara, ila nataka nianze kuuza mapupu. Ili wazo la mapupu ulipataje?
Nilipata tu mwenyewe nikasema subiri nianze biashara ya mapupu, nikakaa chini nikatafakari nini nifanye, basi nikaanza kufanya biashara.
Biashara yako ina mtaji wa kiasi gani?
30,000.
Usiniambie dadangu. Imagine 30,000.
30,000 sawa.
Na bidhaa hizi unazouza mapupu, umesema bandama, utumbo, huwa inapatikana wapi hasa?
Inapatikana Mabibo, unaenda kuchukua Mabibo, ina maana unaamka usiku unaenda kuchukua sokoni
Mabibo ni kubwa, yani Mabibo sehemu gani? Yani kwamba leo kuna mama, kuna dada naye anataka aanze kufanya hii biashara, anajiuliza Mabibo, Mabibo wapi?
Mabibo Sheikh Lango, unashuka Sheikh Lango, unachukua gari nyingine ya kwenda chuo, kama unapafahamu chuo, unakijua chuo, chuo cha Mabibo.
Okay, kuna wengine hawapo mazingira haya Dar es Salaam, wapo mikoa ya mbali. Aina hii ya nyama mnazouza hususan zinapatikana sana wapi? Buchani, sokoni, wapi hasa?
Amna, zile nyama wanachinja tu kutoka machinjioni na wala sio pale, na maana machinjioni ni sehemu ambayo sio pale pale, wanaleta tu, zinatoka machinjioni wanaleta, ni Vingunguti ndio wanapochinja. Umeona? Kwa hiyo pale wanakuwa wanazileta kuanzia saa 10.
Okay, kwa maana hiyo hizi nyama mnazokuwa mnauza nyie zinapatikana hasa machinjioni.
Hasa machinjioni. Na hata ukienda kule machinjioni unaweza ukapata hata kwa bei nafuu, tofauti na kule ambao tunapopata sisi.
Mtaji umesema ni 30,000. Ukienda kununua nyama za 30,000 unapata faida kiasi gani?
Changamoto. Hiyo changamoto inategemea sasa na unavyouza. Unajua changamoto yake lazima upitie. Siku nyingine unapata, siku nyingine huwezi kupata. Kwa hiyo ni biashara hiyo. Huwezi ukasema leo unapata faida kiasi fulani.
Sawa. Na unauza na kitu gani kingine? Ni hizo hizo tu mapupu, bandama au na kitu gani kingine?
Nauza na chapati, ndizi, nachemsha, nauza.
Mapokeo ya watu unaowaletea yapoje?
Ya watu nao wauzia nao.
Wateja wako.
Matokeo bwana ndio hivyo, changamoto tu. Shida. Changamoto tu, unawahudumia, unajikuta kulipa baadaye, mwisho wa siku baadaye unamfuata anakuja hayupo, unaondoka zako nyumbani, na maana hela inalala mpaka kesho. Ni changamoto pia zipo, tunateseka tu kama hivyo. Unakaa umemaliza supu saa asubuhi, unakuja unaondoka saa 9, saa 10 ndo unaondoka, wakati inatakiwa saa 6 tu uwepo nyumbani. Biashara ya asubuhi inatakiwa ni mapema uwe umeshaenda kupumzika na wewe, kwa sababu unawahi kuamka.
Kwa changamoto kubwa ni kwamba watu wanakopa hawalipi, wengine wanachelewa kulipa.
Yaani changamoto zake unawapa chakula asubuhi, na mtu akija kula muda mwingine hasemi kwamba mimi hapa saizi asubuhi sina hela. Ni anakula akimaliza hapo anakwambia hela baadaye nipitie. Na maana utakapompitia sasa umkute au usimkute, ndio changamoto hizo.
Hebu ongea sasa na wale wakopaji, waambie neno lolote lile.
Mimi tu ninachotaka kuwaambia aisee, kwanza watu waangalie kitu cha kwanza, sisi wamama Tunateseka, tunapata shida, tunaungua. Kwao na sisi inatakiwa watufikirie, bwana huyu mama kashakaa jikoni hapo muda mrefu kaungua, nisimdhulumu ile pesa, au nimpe kwa wakati na yeye kesho afanyeje, apate kutoka. Sasa asipotoa yeye, unafikiri wewe mwenyewe asubuhi utaamkia na utaenda sokoni na. Kwa hiyo lazima nao wakae wafikirie kwamba na sisi tunapata shida kiasi gani.
Kwa nini?